Okay guys, I hope mko poa. Happy New Year. Okay, leo nimekuletea video ambayo inaelekeza jinsi gani unaweza kurudisha akaunti yako ya Instagram ambayo imedukuliwa, yani namaanisha kuwa hacked. So kabla ya yote kabisa kuna giveaway ya shilingi 10,000. Cha kufanya wewe ni kufuata procedure. Procedure ambayo inabidi ufuate wewe ni kuingia kwenye channel yangu, kusubscribe, kuwasha alama ya kengele, alafu kulike, kucomment na kushare kwa watu mbalimbali. Baada ya hapo screenshot na nitumie screenshot zako kwenye Telegram, link ipo chini. Okay, baada ya kuwa na screenshot zako nitumie Telegram, link ipo chini, na kushare zaidi itakufanya wewe uibuke mshindi wa zawadi ya shilingi 10,000. Okay guys, siku yangu ilikuwa imeanza kama hivi. Nilichukua simu yangu nikaanza kuperuzi peruzi kama kawaida tu, nikaingia katika baadhi ya application mbalimbali ili kuweza kufahamu nini kinaendelea. Lakini nikiwa na peruzi ghafla nikaona email imeingia, nikaingia katika email yangu kuangalia, nikaona kwamba ni na we notice new login, yani kuna mtu amelogin katika account yangu ya Instagram. Punde nikaona tena inakuja SMS ambao wamebadilisha password yangu. Kiukweli nilichanganyikiwa kwa mara ya kwanza, lakini kwa wewe hauhitaji kuchanganyikiwa kwa sababu mimi niko hapa kukuonesha jinsi gani unaweza kurudisha akaunti yako. Okay, cha kufanya ni wewe kwenda katika ile email ambayo nakuonesha mtu amelogin. Kama hapa tunavyoona kabisa aliokuwa amelogin katika akaunti yangu ni mtu kutokea United States, wakionesha mwezi wa 10 pamoja na muda ambao alikuwa amelogin. Sasa cha kufanya hapa chini kuna maelekezo ambayo wanasema if this wasn't you, you can secure your account. Kama ukuwa wewe unaweza ukalinda akaunti yako. Cha kufanya wewe utabonyeza hapo kwenye secure your account na utaanza kufuata procedure ili kuweza kurudisha akaunti yako. Okay, baada ya kuingia kwenye secure your account nilijaribu kubadilisha password, lakini pia alokuwa amelogin katika account yangu naye akawa anabadilisha password, so account ikawa bado kwenye utata ambao yeye anaimiliki, mimi nashindwa kuingia. Lakini Instagram wao kitu ambacho wanachofanya na mimi kiliweza kunisaidia ni kuwa wanaangalia email ambayo ilifungua akaunti hiyo ya Instagram, na baada ya kuangalia email ambayo ilifungua akaunti ya Instagram ilikuwa ni email yangu. So wao wanachofanya kwamba wanasema kuna kodi watatuma katika email ambayo ilikuwa imefunguliwa ile akaunti ya Instagram. So mimi nikawa nasubiri zile kodi. Baada ya muda kadhaa nikapata hizo kodi, na nilivyozipata ikabidi nizijaze katika akaunti yangu ili niweze kurudi katika akaunti ambayo ilikuwa hacked. Sasa mimi nilichofanya nikazichukua zile kodi nikazijaza na nikarudisha tena katika upande wa kuset password. So nikaset password mpya nikaingiza na nikaweza kurudi katika akaunti yangu na nikawa ninaimiliki. Mtu ambaye alikuwa ameingia katika akaunti yangu kilichoshindwa ni yeye kuzipata zile kodi, kwa sababu email ilikuwepo kwangu. Alikuwa hajahaki email, alikuwa tu amepata username pamoja na password. Na kiukweli mpaka leo sijui password alikuwa ameweza kuzipataje pataje, ila baada ya mimi kuweza kurudisha kureset, nikaweka password mpya ambayo yeye alishindwa kuitambua, na mpaka sasa naendelea kutumia akaunti yangu. So ushauri wangu ni kwamba unapofungua akaunti yako ya Instagram hakikisha kwamba unakumbuka email yako ambayo wewe umefungulia na usiipoteze. Email ndio kitu muhimu ambacho wewe kitakachokuja kukusaidia kuweza kurudisha akaunti yako ya Instagram endapo itakuwa labda imedukuliwa, yani imekuwa hacked kama hii. Okay, usisahau kusubscribe, kubonyeza kwenye alama ya kengele ili kuweza kupata notification na kuwa mtu wa kwanza kuangalia video zangu, pamoja na kulike ili kuibuka mshindi wa zawadi yetu. Bye bye.